Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibraah, wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au so bana. If that is not good. Diamondplatinumz yuko Marekani na kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza watu, wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo hajajaza. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond alichokizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza zikamate nchi, ndo mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi. Lakini vinginevyo ndo kama vile utamwona ndugu yako yuko anasonga tu maugali na nini Marekani. Umeona bwana? So Diamond is the best. So bana, I respect him. Amekuwa akinipa nguvu kubwa na kile anachokifanya sisi tunakiheshimu kama nchi, kama wasanii wenzake. Au so bana, hao wengine ni bora warudi hapa wajipange upya. Mimi mwenyewe nataka kwenda, lakini nataka kwanza nihakikishe nimekamata kule baadhi hata nchi mbili tatu, au so bana, ndo unakwenda kufanya tour. Mimi niseme wazi, au shida ya Hanstone kwanza, wala sio mtu wa kumshindilia haya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond, nataka niwaambie ni naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe Baba Levo bado unaingilia mambo ya huku, hawa watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa Hanstone. Akaenda paka pale, mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Naomba uniletee nyimbo 5 ambazo zimekamilika. 5 zilizokamilika. Hapo kumbuka, ameshakaa nanili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo 5 zilizokamilika hana. 5 hana. Nilitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeelewa vizuri? Yaani wewe huna nyimbo 5, unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda amwandikia Nandi sijui nani. Afu wewe za kwako huna 5 zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii ana nyimbo ina verse 2 haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande. Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise huyu dogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa EP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo sobu. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia Hanstone na WCB ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana unaona Mavoko amejitulilia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda, anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine.
Kuhusiana na Diamondplatinumz kununua saa, na moja kati ya mtu ambaye ameonekana kulipinga sana swala hilo ni Mwijaku. Ukiwa kama Baba Levo, tuthibitishie saa ya Diamondplatinumz ina thamani ya bei gani, ikiwa Mwijaku amezungumza ni 8,500.
Sasa mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu. Mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yoyote anayeshindana na Diamondplatinumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mwehu. Kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa ya Diamondplatinumz Amenunua karibia milioni 69. Sawa? Ambao ukichanganya, kwa sababu sasa kama zile unalipa ushuru ujue. Ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73. Au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu aishai kushonwa kichwa, bado mnamwamini. Bwana, maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine kupitia PigaBet pia kuna kitu kinaitwa body to body. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya PigaBet na mwanao akiwa na akaunti ya PigaBet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Una uwezo wa kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya PigaBet kwenda kwenye akaunti nyingine ya PigaBet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani PigaBet kwa PigaBet, mko connected. Kwa unaweza ukahamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au sio bwana, kupitia akaunti yako ya PigaBet, PigaBet account. Mimi niseme wazi, wakazi hizi harakati vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi, kama Diamond aliingia kwenye tuzo watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea.